Haleluya. Bila ya kupoteza muda niende kwenye ujumbe uliobeba somo. Ujumbe unasema IJUE MITEGO YA ADUI. IJUE MITEGO YA ADUI. Ikatae roho ya manung'uniko. Labda niseme adui anawakamataje kirahisi? Nitasema vifungu vichache. Ukiwa ni mtu wa manung'uniko, Mungu haendi na wenye manung'uniko. Ukiwa ni mtu ambaye huamini, usitegemee majibu kwa Mungu. Ukiwa ni mtu mwenye roho ya kusitasita, mwenye wasiwasi, sijui, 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 adui anajiopolea vizuri tu. Somo letu ni kufukuza roho ya manung'uniko. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ningependa leo tufukuze roho ya manung'uniko, roho ya uoga, roho ya kutokuamini, roho ya kusitasita, kwa sababu ndipo anapopenyea adui kukamata wana wa Mungu na si vinginevyo. Mimi nawaonaga wanao sita sita, mtu wa Mungu akiwaombea, wakija na kule wanamrudia mara ya pili. Waga ni wagonjwa kila siku, hawaponagi. Ukiikataa roho ya kusitasita, na kuambia utabaki kupokea wageni na kuwafundisha ili wasimame vizuri, adui hata kukamata tena. Mimi waga napenda kutengeneza njia kidogo ili uwe na kitu kwenye akili yako na kwenye moyo kupitia neno la Mungu. Yoshua 1 mstari wa 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari usiku na mchana, upate kutenda sawasawa na maneno ya kitabu hicho, ili upate kufanikiwa njia zako na kustawi sana. Kumbe unaposikia neno ukalitafakari, maandiko kama yanakwambia usiogope, anza kuwaza, kumbe haitakiwi nisiogope. Maandiko ukisikia kwamba mwenye imani ataishi kwa imani, mwenye roho ya kusitasita moyo wangu hauna furaha naye, anza kujizuia kusitasita kwenye kumwamini Mungu. Si vinginevyo ni rahisi sana mapepo kukukimbia. Rahisi sana. Isipokuwa unaweza ukawa chakula cha wachawi, chakula cha mapepo. Mapepo bawa yanakuoa kwa sababu humwamini Kristo. Ni aibu sana ukiwa umeokoka alafu ukatoka huko barabarani ukakumbana na pepo eti likakuingia. Wewe una miaka hapa alafu ukarudi eti kuombewa eti pepo. Kumbe ni ile roho ya kusitasita. Leo roho ya kusitasita tunaifukuza kwa jina la Yesu. Ni rahisi, ni rahisi, lakini ukijua. Mimi waga nampenda mtu wa Mungu. Sijajuaga kama waga tunafuatilia pamoja. Nakwambia kwamba mimi sio Yesu. Watu wengine baba baba, nawaambia mtababuka baba baba. Baba mpaka lini? Kataa roho ya manung'uniko. Tutaanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29. Mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kumbe ukishajua Mungu anaponya, hayo ndio ya kung'ang'ania.
Lakini siri ya kwamba Mungu anatuponyaje, hayo ni ya Mungu. Sio mpaka uangalie jamani, uvimbe umeenda wapi? Mambo ya sirini ni ya Mungu. Kufukuza mapepo bila kuona mtu anakuja na lungu, hayo ni ya Mungu. Ndio maana wanalalamika eti ana nini kwenye mkono. Sasa sisi tumeogopa majusi, nina nini? Bwana nawagusaga tu mnakula mshelele. Mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu. Yaliyofichuliwa ndiyo ya kwetu sisi na watoto wetu, tuyafanye. Watoto wetu tuambie twende kwa Yesu. Yesu anaponya, Yesu anafukuza mapepo, Yesu anafukuza mamizimu, Yesu wachawi wanakimbia. Rahisi ndiyo ya kufanya sisi kuwaleta watu kwa Mungu, watoto wetu. Sasa mimi kama hapa, mimi nina watoto, nina wajukuu. Mimi mwenyewe hivi mapepo nayaogopa. Utawaleta kwa Yesu? Nikiwaambia Yesu anaponya, mimi mwenyewe wananiona tu hapa, kweli twende baba kwa Yesu. Kumbe hata wewe kataa roho ya manung'uniko kuanzia leo, ili watu na watoto wako na majirani wajifunze kupitia wewe, ili uwalete kwa Yesu. Wewe mwenyewe huponyi, alafu utamletaje mtu kwa Yesu? Utamletaje? Mambo usipende kuhoji, hivi inawezekana kupona kwa jina la Yesu? Kuna watu wanachelewa hapo, hata mimi wanahoji sana, wanashangaa. Kuna binti jana, sijui ni binti, sijui ni mama mkubwa tu, alinipigia anasema ni Wanyasuku. Nikamwambia njoo zoni, anasema anawasha mwili mzima. Njoo zoni, anasema sijui anasali zoni ya nani. Hakuja. Jioni tumemaliza ibada ya makanisa nyumbani, mwasho ndio ukambana sasa kichwani. Aka message ninayo, majina mazuri mazuri, baba mtumishi wa Mungu. Namwambia njoo tusali wote. Namwambia mbona hujaja? Eti nilienda kwenye zoni yetu. Lakini nilimuombea kwenye simu tu. Akanipa masifa lundo, ubarikiwe, nibarikiwe wewe. Nibarikiwe. Nibarikiwe. Kwenye Injili ya Mathayo anasema yeyote atakayejinyenyekesha kama mtoto huyu, huyo ndiyo atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Utii, unyenyekevu. Utii pamoja na kuamini. Unakuwaje mtii? Si unaona hapa wanapojifanyaga watii wanyenyekevu, alafu wanafiki wanasambaza maneno ya hapa. Huo hamna. Hata Yesu anawajua, ndio maana anasema neno lake ni kali, tena ni jepesi kuyatambua mawazo ya moyo wa mwanadamu. Wewe jifanye mnafiki huko, utabaki hivyo hivyo na mang'ondi. Utii, unyenyekevu. Sisi hapa ni familia moja, kazi yetu ni kupendana, ili akija mchawi humu moto umwakie. Sasa wewe uliye na miaka huko na wewe ni mnafiki, alafu na eti Bwana Yesu asifiwe. Pepo nafikiri naogopa Bwana Yesu asifiwe. Ninajuaga, ona ni shetani linayajua hata maandiko. Soma Injili ya Mathayo sura ya 4. Soma Marko sura ya 4. Soma Luka sura ya 4. Bwana alikuwa ninamjaribu hata Yesu. Uje tu wewe kujifanya wa mjini hivi wa mjini. Linatishwa na kulijua neno. Neno linakuagiza nini? Mungu anataka nini kwako wewe Kristo? Ndiyo maana usiwaguse masihi wangu, wale waliokubaliana na Mungu. Sasa huyu binti huyu aliyeletwa hapa, huyu aliyekuwa amefungwa makamba, walipomleta kule tunaombea. Sasa Shemasi sikumkaribia, akaniambia ana lupingu, tukamvua huyo naye sema mchawi ni lupingu, kanisani ni lupingu.
Kuna mwingine walimletaka analihilizi. Mtendakazi wa Bwana anasema eti leo sasa itakayemlipukia hii hilizi, nasema nani wa kulipukiwa hilizi sasa? Sisi ona, hili kanisa letu hili tukikaa kwa sababu ya Kristo ni kama anavyosema watakubali wenyewe tu. Haihitaji wala nguvu. Rahisi mno. Rahisi mno. Rahisi mno. Alimradi usichanganye manung'uniko na ucha Mungu. Usichanganye kutokuamini na kumcha Mungu. Usichanganye kuogopa huku na mcha Mungu. Yeye anasema usiogope, maana mimi ni pamoja na wewe. Unaogopaje? Haleluya. Twende tukasome Yohana 10:10. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kumbe yeye anasubiria makosa mwizi. Tunaonaga hata vibaka, usipofunga mlango anaingia, si ananyemelea. Kumbe na wewe Mkristo ukijisahau anaingia. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kumbe ni lazima sisi tuwe na uzima, sisi wa Kristo wajifunze ambao bado wanaenda kwa wasangoma. Uzima tele. Mimi nilipojuaga tu nyendo nikajua hamnipati tena. Hivi kumpa nesi ili ati nichome sindano. Niliposemaga tu hivi, pokea uzima. Nikisikia dalili ya homa, alafu unaniona ibadani ndio utakuwa unawaza sasa, kumbe unapinga. Kumbe hata roho ya manung'uniko ukiipinga inakimbia yenyewe. Hapa ni pinga roho ya manung'uniko. Kumbe inatupasa hapa, kabla hatujafika kwenye kuomba, kila mmoja analiambia lile ni roho la manung'uniko. Roho ya manung'uniko, muda wako umeisha. Kwa nini Mungu hanitendei? Kwa nini Mungu hanitendei? Hiyo ndio inatufanya adui anatukamata. Wengine wanauliza paka sadaka, lakini hapa waka tunaona paka 200 zipo hapa. Pepo likakuacha unauliza sadaka. Lenyewe sasa ndio linaanza kukuchochea. Ona, ambaye hafuatilii ni Yesu tu. Yeye hawezi akaingia kwenye akili yako kuambia wewe ulikatae shetani. Lenyewe ndio linafuatilia sasa. Kweli huyu mnamtajirisha huyu, wakati umeweka 200 nani huyu. Unatoka hapa kufika nyumbani usiku unakuja, baba, usiku yani niliamka tumbo limejaa, niombee. Kumbe chanzo ni yale maneno. Usihoji na wala usitoe kwa sababu eti kwa kuheshimu wangu umetoa 10,000. Hapana, usihoji. Wewe toa kwa kumpenda Mungu. Sasa hiyo 10,000 sasa hivi government kulazwa 5,000 kwa siku hii umetoa 5,000. Sasa sio unasema kwamba badala ya kwenda kutoa 5,000 kwenye kitanda cha government, bora nimtolee Mungu. Alafu huwazi, unajisikia furaha, unafikiri utaenda kulazwa. Siku moja anasema unaipeleka eti wakuone kama ni Msimbazi, alafu huku inakuuma siku mbili kwa magae. Hutoi kwa sababu yeye ni mwizi, anapenda kunyemelea. Wapi umekosea? Lakini Yesu Alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Kumbe kwa sababu leo roho hii imefunuliwa, kinachoendelea ni uzima tele. Kujua, kujua. Kumbe kinachokufanya ushinde ni kujua, ni kujua. Twende tukajifunze. Tutasoma kitabu cha Hesabu sura ya 14, muda ukikubali tutaenda mpaka 44. Manung'uniko. Mkutano wote ukapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka na machozi usoni usiku ule. Nitairudia. Mkutano watu wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona manung'uniko, mtu hata akiwa anaomba, mwenye manung'uniko utamjua tu, analia sana kwa uchungu. Hakuna hukumu ya adhabu ya walio katika Kristo Yesu. Unafikiri ni wale waliookoka tu? Wale wanaokwenda na sheria ya Mungu, neno la Mungu linavyosema, hao ndio hakuna hukumu ya adhabu. Sio kwamba mimi nimeokoka alafu naenda hivi. Si unaona mwanamke akiwa ameolewa, akiwa anaenda kinyume, hata ambao hawajamuoa wanaumiaga, lakini mke wao na wao. Huyu mama amheshimu kabisa mume wake. Yaani umeolewa alafu uko barabarani. Mungu ni mume wetu, si ndio? Unapoacha kumheshimu, usitegemee kupata matumizi kwa Mungu. Unazungusha mgongo barabarani wakati una ndoa. Lazima ujiheshimu. Ukiona kwamba pale waga ni mchawi hatari, waga wapiti hapo, kwa sababu unamjua mume wako ana nguvu, Mungu aliyekuumba, Mungu aliye hai. Unasema mimi siwezi kubadilishiwa njiwa na mchawi, napita hapa hapa. Si unajua uwezo. Mimi nilipingaga siku nyingi, mwisho wa maisha zoea. Nilisema mimi huwezi kuniloga mimi. Na nilogaje sasa? Niwe na kazi ngapi sasa? Kumcha Mungu na nguru mbili. Kwanza wachawi hawaogagi. Na muogopaje sasa? Lakini wengine ukisema anaona hicho anajifanya na karume, kumbe uchawi tu unamsumbua. Baada ya kusema amina na mimi silogeki kuanzia leo, unapinga kutoka moyoni. Unawezaje kuloga? Sikiliza, Mungu hana tofauti na sisi wanadamu tunavyoenda. Mimi si binadamu, nikiwa nimeajiriwa, mwajiri wangu akajua niko hapo, lakini nawazaga nakwenda kufanya kazi pale. Akishagundua tu lazima kuachishe kazi. Uongo? Uongo? Wewe umeokoka, unawaza nakwenda kwa mganga. Sasa anasema tembea kwa akili yako, utakuwa unabongwaja hapa majibu hamna, kwa sababu unawaza kwamba sisi ukoo wetu waga lazima tutoe sadaka ya mizimu, na humu unaingia wakikupigia kwamba sadaka ya mizimu mwaka huu muda umefika, ila msiwaambie wa kanisani kwetu. Mungu anasema baba, endelea kufukuza wachawi na mamizimu yako, ndio utashangaa magonjwa hayaishi. Lakini ukisema kwamba waganga pembeni, mizimu pembeni, Mawazo ya kutokumwamini Mungu pembeni. Nguvu ya Mungu iko peupe kwa ajili ya wana wa Mungu. Unachanganya habari. Kumbuka somo letu ni roho ya manung'uniko. Ipinge. Pinga roho ya manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa pili. Kisha wana wa Israeli wote wakawa na manung'uniko. Musa na Haruni, mkutano wote wakauambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au tungekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Maana yake nini? Hata wewe unaweza ukawa unawaza, si unaona kama wengine wanasemaga eti bora wakati nilikuwa sijaokoka nilikuwa nakamata hela. Unawaza tena hizo za kwenda kuchanjwa chale. Manung'uniko. Unawaza maisha ya nyuma, unaanza kufeli. Mstari wa 3, mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tufungwe kwa ili, nitarudia. Mbona Bwana Mungu ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali kurudi Misri? Si ajabu sana. Mbona Mungu eti ametuleta huko? Manung'uniko ya ajabu. Eti watoto wetu na wake zetu watakuwa mateka huko. Ajabu, manung'uniko. Unaweza ukakuta hata wewe Mkristo unasema hivi kila siku ibada, mara kila siku unaingiza maneno hivi kila siku hii, kumbe Mungu alishakukingia mambo mengi. Unaingiza manung'uniko, unaharibikiwa. Mstari wa 4, wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida turudi Misri. Mstari wa 5, ndipo na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Mstari wa 6, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebo mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi wakazirarua nguo zao. Mstari wa 7, wakanena na makutano wote na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Lakini bado wana wa Israeli wana shaka. Joshua anawaambia, jamani, huko alipotuambia Mungu tuende ni pazuri. Ni sawa na neno la Mungu. Naambiwa mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema atakapokuijia. Wewe unafikiri ni kumjua kusema sema tu mdomoni, nampenda Yesu. Mjue sana Mungu, kumbe ni kukubali kuishi kwa kumtegemea Mungu. Hawa wana wa Israeli, kwa sababu yalikuwa makabila 12, kila kabila mtu huyu waliotumwa waende wakapeleleze ile nchi.
Iliyojaa maziwa na asali. Lakini waliosimama imara kumwamini Mungu ni hawa tu wawili tu, mengine yote chini. Shetani alipoacha Mungu, shetani akasema hii hapa mboga ya bure, kapita nao. Kataa kuwa mboga ya shetani katika jina la Yesu, kwa sababu ya kutokuamini. Mstari wa 8, ikiwa Bwana anafurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo nchi yenyewe yenye wingi wa maziwa na asali. Ukiona mtu anaweka maswali mengi, ina maana haamini. Haamini. Ukiona mtu anaweka maswali mengi mengi kwenye neno la Mungu, ina maana haamini, na usitegemee kwamba atapata majibu. Kumbe hawa wana wa Israeli kazi yao ilikuwa ni kufurahia kwamba tumepewa nchi iliyojaa maziwa na asali, twendeni. Hicho tu, si vinginevyo. Hicho tu, si vinginevyo. Maswali ndiyo yakaleta shida. Maswali ndiyo yakawaletea shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maswali ndiyo yaliwaletea shida. Mstari wa 9. Lakini msimuasi Bwana, msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Kumbe hivi ukijiuliza, hapa tunaombea mpaka watu wanakuja na mahilizi. Ni kwa sababu lile lihilizi limeondolewa nguvu. Unamwekea mkono kama huu, kweli anaenda chini na hilizi yake, si uvuli wake umeondolewa, nguvu zake zimeondolewa, si ndio? Hawa walikuwa wanaambiwa nendeni, hapa tunaombea mpaka na mengine anakuja kujipima tu, unaliona lina wasiwasi na wewe kabisa hivi. Tunaweza kuwaombea ni kwa sababu ile nguvu inakuwa imedhoofishwa. Uweza unakuwa ni kwa mwana wa Mungu. Kataa roho ya manung'uniko leo, ila kila kivuli cha mchawi, mapepo, Mungu akiondoe. Wewe ndio uwe na nguvu, si vinginevyo. Anaviondoaga. Mbona pepo kwa mtu ambaye hana nguvu lina utisho. Acha nguvu ya Mungu ikiwa ipo, kwanza inadharau, inakwambia stoki. Unajidai kukangamana, toka kwa jina la Yesu, nakwambia sitoki. Nguvu ya Mungu ikilifikia kirahisi tu, analamba chini. Kumbe ni vitu rahisi sana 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 ukifata utaratibu wa Mungu. Ni vitu rahisi sana, ni vitu rahisi sana, ila ukitegemea akili yako vinakutesa sana. Jumapili nilifundisha hivi, Mungu ni wa utaratibu. Jenga mahusiano na Mungu ili ushinde kirahisi. Mungu hapeleki na maneno unavyotaka wewe.
Pata utaratibu wake. Kushinda ni rahisi tu. Kushinda ni rahisi tu. Fata utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Ukichanganya na manung'uniko wa ashira. Mstari wa 10. Lakini makutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Sasa ona, mtu anapeleka habari njema, anasema tuwapige kwa mawe. Nguvu ya Mungu ikashuka, hawakuwapiga mawe. Kumbe na wewe simamia kumwamini Mungu. Hata wakisema kwamba ngoja tukajaribu leo kutoka nyumbani kwake, waikute nguvu ya Mungu iwasambaratishe. Nguvu ya Mungu tu, wala si vinginevyo. Nguvu ya Mungu. Mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Mungu anashangaa, hawa watu mpaka lini kuniamini? Anatushangaza, unajua, mpaka lini? Kama hapa kanisani kwetu maushuhuda lundo, redioni lundo, hujaamini kitu, hujachukuaga tu hatua. Leo kataa roho ya manung'uniko ili asipate njia ya kupenyea adui. Si unaona shida ni kwamba wanadamu tumegawika makundi haya mawili. Mimi unakuta Katonda ananifahamu. Sasa nikigeuka nikawa ni wa upande wa pili, nikaenda kumuingizia sumu ili amwache Mungu. Bwana, pale kanisani ni uongo. Mimi nimegundua mtu wa Mungu yuko Freemason. Mali yako itaisha. Sasa na wewe kama zimo hivi kidogo kama nani, kesho yake naenda kutafuta kanisa lingine Ukuru. Shetani anasema ona, hata wao kuna madau wanapeanaga gizani mle. Kuna madau ya kuteka mtu, kuna madau ya kuua mtu, kuna kafara zinatolewa. Acha sisi tunatoa 200. Wenzio wako, kuna bibi mmoja nilimwombea aliishiwa damu, sijui yupo, yakadai kwamba sisi tumekunywa damu ya ng'ombe nzima, tumepewa kafara. Nikasema damu ya ng'ombe inalingana na damu ya Yesu. Nikamwambia haya, ondoka, narudisha damu yake haraka sana. Kaanza na kutoka jasho, akaomba na chakula. Sasa amekuja hapo nyumbani na damu ikarudi, alikuwa amebaki na pointi hizi, yuko hoi. Kama umwamini Mungu unaweza kusema niondolea sija kafia nyumbani. Ni namna gani tu, ni lazima ujue, usichanganye habari. Mwivi, maandiko yanasema haji ili aibe, achinje na kuharibu. Kumbe yeye akisha kuokoa hivi akakutoa kanisani. Kuna wengine huko wamemsubiria, panga liko wapi? Chinja haraka haraka, na sufuria liko hapo, kuna cheza leo nyama. Uko unaleta mitego kanisani. Yapo yanacheza mazoezi leo nyama ya kutoka kanisani. Ni kwa sababu umekubali kutolewa. Si mwizi. Mwizi. Sasa kama unauelewa wa neno la Mungu, unajua tunafundishwa kweli bana, tuhame hapa. Anasema wewe hama mwenyewe. Anajua na kujua hapa nimefeli, anatafuta mwingine. Ili kanisa halitufai, hama. Hama Mwenyewe. Sasa Mungu mwisho anasema sana wakoso wale wenzapunga. Mwisho wa siku kichomi mbi, na yeye anakuja kupanga mstari kwa wageni. Na uzuri yeye anawachapaka na wewe. Akijua huruma anamwacha. Kuja anapiga kofi kwenye kifua kama na kifua kadogo dogo kama wewe lengo lako lilikuwa ni kuja kutoa watu humu. Sasa Mungu akasema sasa ili uijue nguvu yangu iliyoko kwa mtumishi wangu kichome. Wanakuchanja chale, wanaleta yale mapembe yale wanawavuta kaeti kukivuta kichomi hakuna. Mpaka aje akuwekee mkono hapo. Unajisajili na kujisajili kwa jina la Yesu. Kujua sio unatekwa. Kujua unapokuwa unasimamia kweli, kumbe ndio umetoa nafasi neno la Mungu lianze kufanya kazi. Kung'ang'ana na ukweli, kung'ang'ana, kung'ang'ana. Unapokuwa husimami kulitafakari neno kama tulivyosoma kwenye Yoshua 1 mstari wa 8, unapolisikia neno ulitafakari, uchakate, upate majibu, utembee katika huo ukweli. Sasa kama sisi, unajua kuokokea sehemu uliyokulia, baadaye ukawa na nguvu ya Mungu ukaanza kuombea watu, watu wanasumbukaga mno, maneno yanatukuta mengi mno, wanashangaa kwa sababu kuwa na maisha. Unajua ni bora utoke hapo uende sehemu nyingine, watu watasema tumeletewa mchungaji akikugusa tu unapona. Lakini hizi nguru mbili zimekuwa unakuona kabisa, inasema sasa wengine wanasema kuna nguvu amemmegea, kuna kakitu amepewa, hawakubali. Wengine walikuwa wanapinga, nimeshawaombea walishapona, na walikuwa wanadharau kabisa, na bado wataendelea kukubali tu hapa hapa mpaka kieleweke. Kumbe na wewe mpaka kieleweke. Aliyekuwa na kudharau mwisho wa siku akuheshimu, apige saluti. Una jirani, unaishi na jirani mchawi, mwisho akikuona aingie ndani aogope hata kukusalimia kwanza, yaani mpaka apige mahesabu kusalimiana na wewe. Mungu wetu ni mzuri mno. Macho tu haya yanaweza yakawa yanapiga radi, kama acha zile radi za kipepo. Kama kinywa anasema nitaweka neno langu kinywani mwako na moto, yaani neno na moto. Ukisema na moto utawala, wao watakuwa punde. Hana mchezo ni wewe. Kumbe ni namna gani tu unaelewa na kulishika neno na kulitafakari na kuliamini, ukaanza kutembelea kwenye huo mstari. Rahisi mno kutogologeka, rahisi mno, rahisi sana. Sasa ona watu kwenye maisha si tunatofautiana. Mwingine unakuta ana hela ila yuko upande ule wa pili, sawa eh? Anakutembelea sasa, nasikia umeokoka Ni kama kuna kijana mmoja nilimwombea akasema, ndugu zake wakamwambia, sasa hii umeshika njia ya umaskini. Sasa tajiri sasa amepaki mkonga wake hapa, akamwambia dogo, utakufa maskini. Sasa na wewe kama zima tu zile za chekechea, hey, anapita na wewe. Wewe sisi tunapenda kuheshimu mtu mwenye kitu. Uongo.
Ndio maana hata wachungaji waongo yanawakamata kwa sababu nakuta gari tu zinafuatwa kama za rais. Nikishuka hivi nakuwa kila watu hela ziko peupe. Yesu anasema kwamba Baba, kazi ulionipa nimeimaliza. Wao wako duniani huko, lakini nimewaachia neno ulilokuwa umenipa. Maana neno lako ndiyo kweli. Pale alisema chupa ya nani? Jiongeza hamna. Nimewaachia neno lako liwalinde na huyo adui muovu. Neno. Sasa wewe ukiletewa sabuni ile ya muhimu ile ya Kigoma 10,000, maji ya 500 10,000, chumvi anaenda anajaza chumbani mwake hapo chumvi. Kuna binti mmoja sijui waka anakuja kanisani, alikuja akaenda akapewa mafuta. Aliletewa na yule binti yule bonge bonge yule alitoa ushuhuda hapa, akasema familia yangu yote nimeisababisha imeokoka. Na Yesu hizo alizajikata. Kwa tu. Akapewa yale mafuta akatoa sijui shilingi ngapi akapaka kifua. Nikaja nikamlokosoa mimi hapa. Sasa mimi nimeniletea shilingi ngapi? Sina. Sina. Mbona kuna umeenda kununua kwa hela? Alafu kumbe ingekuwa kuna andiko la kwamba tuwe tunapanga bei. Mungu akishusha tu kwamba hao ambao hawataki kuelewa. Akija kifua kimebana hospitali kuna ambiwa shilingi ngapi? Na tuchoshaka sasa. Sasa mbona mafuta wananunua? Piga bei. Sasa tungekuwa tulishamaliza siku nyingi hapa. 200,000 hapa anapona papo kwa papo. Anahesabu tena ananunua mifuko ya simenti. Kwa sababu unafundishwa hutaki kuamini. Nakwambia hivi, baba wa uongo ni shetani. Ndio anayeenda na hiki na hiki na hiki, yani anachanganya. Sisi wana wa Mungu tunachopaswa kushika ni neno la Mungu na kuendelea kuhubiri ili wengine wajifunze kupitia sisi. Yule binti kalamu eleka muda tu kifua kikaachia. Alafu unajua hata hii pule pule inawafanyaga wachukulie kama kawaida sana. Unajua tunawaongozoa milima mikubwa mno. Hapa nachukulia kawaida sana. Huko zoni mara waje mara. Mimi niliwaambia mimi ukiniita hospitali siji. Njoo. Ona tukiwa kitu kimoja magonjwa yanatukimbia. Eti wanakimbilia eti kule. Sadaka zenyewe unapata 2000 3000 alafu eti anasema alafu niendeshe. Kwanza kuja nyumbani kwako hamna. Ukiwa wewe ni mtii kwa Yesu, hata kwa simu tu pokea uzima na unapokea kweli, kwa sababu uko ndani ya familia ya Kristo. Mungu analiruhusu. Ona redioni wanapona hata ambao hawajaokoka. Sembuse sisi ambao ni familia. Ni kweli wote hamwezi kuwa na nguvu ya Mungu, lakini tuwe kitu kimoja. Tupambane kufukuza adui. Sio tunasemana semana maneno maneno tu, chuki chuki tu. Sasa nani ajulikane mchawi na mcha Mungu nani? Sasa wote tabia ni zile zile. Si lazima ijulikane mtu aliyeokoka na mchawi eti na mlevi. Mlevi akinywa pombe yeye haangaliagi huyu ni ndugu yangu. Shenzi wewe. Mimi na hela. Sasa na aliyeokoka naye akimwangalia mwanafunzi mwenzake eti kwa saidi badala ya kwamba tuwe kitu kimoja.
Moja, tupendane. Moto wa Kristo utuzunguke sote, tuwe kitu kimoja. Mbona machawi nasikiaga wenyewe yanagawanaga mpaka vitengo. Samahani kwa kujaribisha mchawi. Huyu ni mchawi wa kifua kikuu, kupeleka kifua kikuu tu. Huyu hapa nimonia na vichomi. Huyu hapa kuparalyze. Wana vitengo. Mwingine wakisiaga ya shetani ndio sasa amesema yana vitengo, na ndivyo ilivyo. Sisi sasa vurugu vurugu tu, vurugu vurugu, kila mmoja anataka, mwingine anataka aje aachiwe kanisa awe yeye. Sasa na redio, siku moja akasema leseni unajua imeandikwa nani? Anashangaa. Ukipewa nafasi ya kuhubiri mwingine roho, hata neno halisikilizi. Pepo litakuaje? Yeye anachukia. Bwana kwa nini anampa yeye tu? Yeye. Kuombea hivyo hivyo kila mmoja, na ambaye hana nguvu. Kusukumana sukumana tu. Unaacha salia. Na watu tulivyofungwa ufahamu, eti wanafurahia eti msiba wake ulikuwa na watu wengi. Kumbe umeenda kuzimu. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri hapa nasema hivi, sio kila kifo ni kifo. Unabadilishiwa tu mazingira. Wewe kama unajua kupiga hesabu, hata kuzimu hesabu zipo, wanawatafutaka maana wahasibu. Haya. Wewe kama una kifua una nguvu. Si hata kuna kipindi mwaka wa El Nino watu walikuwa wanaenda huko kwenye mambuga, wakulima wanaolima wanapata magunia 400 500, watu wanaenda kuvuna kule. Wale wachapakazi kweli kweli walikuwa hawarudi. Unapewa lihembe unalimaliza siku mbili, wanasema sasa tuwe tunahangaika kutafuta wafanyakazi wakati amejileta. Stop. Ukikaa kiasala, sio kila kifo ni kifo. Ingawa watu tulishazoea eti kifo inaenda kumhani. Unapelekwa tu unapakiwa. Au unakaa tu kuita wateja. Najua mwenyewe Yesu tunamuona afai. Kama jitu lina saluni linatafuta wa kusuka na wewe unajua kusuka. Hata mkipangana watano nasema yani yule waga anagusagusa tu. Kumbe kuna anayemsaidia. Hoteli kusukuma mandazi, chapati hivyo hivyo. Unachanganywa na tumafuta twa msukule. Yesu sio humtaki. Lakini ukikaa kwenye utaratibu anaoutaka Mungu, kushinda vita ni rahisi sana.
Sisi sio vitega uchumi vya waganga tena, wala sio ATM ya wachungaji. Ni kweli sio kweli? Mambo ya kuja kuuziwa chumvi, mkaa, maji, sijui keki ya upako. Acha, amini neno la Mungu linaponya. Sisi wote tumebadilishwa hapa, tumebadilishwa, tumeponywa. Tunapomwamini Yesu anatenda. Nilikuwa naangalia kwenye Biblia hapa, kuna mtu alikuwa amepooza mkono kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 10 pale. Amepooza mkono, amepooza. Alipokutana na Yesu tu, mwana wa Daudi ni rehemu, asema uwe mzima. Unataka kuwa mzima? Naamini. Basi imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Tunaamini hivyo, tunapokea hivyo tu, wala hakuna kazi. Kama mhubiri alivyokuwa anasema hapa, Hakuna nguvu yoyote unayoitumia, wewe amini tu. Miujiza ni zaidi ya uponyaji. Sisi lazima tuwe miujiza unayotembea. Ni kweli sio kweli? Mimi nakwambia hivi, nilikuwa nimekauka mifupa. Unayeniona nilikuwa na miaka 32. Mifupa inalia. Sababu ni nini? Ni madawa nilikuwa natumia. Kumbe yale madawa yanaongeza athari katika mwili. Nikaanza kula vizuri nyumbani na mboga na maziwa freshi ya mtindi na nini, na kunywa uji asubuhi, mchana na kula supu na nini na kadhalika, mambo yanaendelea. Dawa weka pembeni, wewe ishi neno la Mungu na ndio linalotupa linaponya. Amen. Na hapa sisi hatutaomba sana. Wewe yakatae yale ambayo shetani anakuhubiria kwamba huwezi kupona kwa maneno, huwezi kupona kwa neno la Mungu, huwezi kupona kwa jina la Yesu. Yakatae. Kwa sababu shetani anapanda mbegu mbaya ili usiendelee kumwamini Mungu upone. Nimesema uponyaji ni zaidi ya miujiza ni zaidi ya uponyaji. Yesu alikuwa anaponya, lakini alitenda miujiza isiyokuwa ya kawaida. Na leo Bwana anaweza akatenda miujiza isiyokuwa ya kawaida. Kama amekusamehe, umeitwa mtoto wake, kwa nini uendelee kuonewa? Kwa nini uendelee kuteswa? Usikubali kuteswa wala kuteseka. Mara nyingi wanapenda kuambia waliowakataa watawakumbuka na watawarudia. Mungu husababisha yasiyokuwepo yakawepo. Na Mungu anaweza akaumba vitu vipya. Anasema tazama, nitaumba jambo jipya. Bwana yuko tayari kukuumbia jambo jipya kwenye maisha yako. Pengine umechoka, umekata tamaa kwa sababu ya hali yako ya maisha. Watu wanasema usisikilize maneno ya watu. Niliimba ziba masikio. Usisikilize kelele za shetani. Shetani huwa ananong'oneza, shetani huwa anashawishi, shetani huwa anashinikiza. Kitu chochote unachokisikia moyoni kinashinikiza, huyo ni shetani. Shetani ni mbaya, anashinikiza. Sasa akakwambia wewe leo si umekuja, maombi ya jana yanatosha, usiende. Kumbe unaenda kuvunjwa miguu huko. Bwana Yesu asifiwe. Shetani sasa anatuvunja miguu, tunapona siku tatu. Uliwahi kuona wapi mfupa unaunga? Uliwahi kuona wapi? Kama sio miujiza. Nataka nikwambie uponyaji sio zaidi ya miujiza. Miujiza ni zaidi ya uponyaji. Maana maisha yako yote unapompendeza Bwana, anakuwa ni nguvu yako. Amen. Anakuwa kimbilio lako. Wakati wote unajificha. Bwana anakufunika kwa uvuli wa mabawa zake. Wewe amini kile Yesu amesema kwamba yuko tayari kukuponya na kukurejeshea afya yako iliyoibiwa. Anasema huzuni na kuugua kutakimbia. Watu hapa walikuwa wagonjwa wa ukimwi wamepona humu. Kuna watu walikuwa wanatembea na mang'ondi wanafikiri wamefuga mifugo. Leo haipo hiyo ming'ondi wala hiyo mifugo haipo. Amini. Mji wa Kahama ulikuwa umejaa wachawi, leo hawapo. Tumewanyamazisha kimya. Ila juzi, ngoja niwaambie, juzi redio iliponyamaza usiku saa 9 akasema mnyamaze mshindwe kwa jina la Yesu. Walikuwa wanatusomea, lakini redio iko hewani, tunawachapa. Amen. Uzuri wa Mungu akikupenda hawezi kuleta sababu zingine. Kama sisi tunaangalia makosa makosa. Mungu alishatupenda wapendwa, na tufurahie kupendwa kwetu. Ndio maana tunaponywa kirahisi. Pokea uzima, sema amina. Pokea uzima, sema amina. Sasa unataka nini? Sisi hatukwambii lipa. Alikuwa anachekesha hapa mhubiri, anasema tuwe tunawachapa sasa tunapiga bei. Nakwambia kama tungekuwa tumeweka kiwango cha kutosha, nyumba ilishaisha na vigae na tiles, kila kitu hapo ni merumeru. Lakini sisi bure. Amesema mmepewa bure, toeni bure. Basi ukikubali ukatii, utakula mema ya nchi. Wewe ili mradi ukubali Mungu anasema nini, Mungu anataka nini kwako, alafu tii. Na Biblia inasema tiini kila kiamriwacho kwa ajili ya Bwana. Ukitii kila kilichoamriwa, basi wewe acha roho ya manunguniko, acha hofu, acha kutokuamini, acha mashaka ulionayo juu ya matatizo yako. Mimi nakwambia Mungu anawashangaza.
Watu humu kanisani. Nataka nimwambie Bwana anakushangaza. Bwana akushangaze. Waliokuchukia watakupenda tu. Waliokukataa watakurudia tu. Wewe amini hicho kwamba umenikataa leo, lakini najua kesho utarudi tu. Waliokukimbia watakurejea. Amen. Na nyumbani kwako kusitajwe magonjwa. Pesa hiyo ambayo ungetumia kwa ajili ya kuuguza mgonjwa, mkanunue nyama. Ngoja niulize, kitimoto unachinja nini? Watu wameniuliza. Nini unachinja? Nini unachinja? Wameisha? Wapo. Na mzee huyo anafugaga huyu. Unao kitimoto? Chinja sana. Hawa waanze kula kitimoto hawa. We siku ukiwa unachinja, tangaza hapa. Hata kesho ndio tangaza nauza kitimoto. Kula kitimoto ushibe. Magonjwa mengine wala sio ugonjwa, ni utapiamlo. Nakwambia ukweli, ni utapiamlo. Angalia wagonjwa wanaokuja huku. Wakilala huku siku mbili wanaanza kung'ara, kung'ara. Kuna ugali huku. Kila siku hapo chakula kinapikwa, mtu anakula anashiba. Unaona mtu amepona, unashangaa. Siku moja tu ilikuwa njaa, wala sio pepo. Hata mimi niliwahi kuugua magonjwa ya njaa. Nilikuwa sijui kama nina njaa. Unapepesuka tu, unapepesuka, unasikia kizunguzungu. Ukisikia kizunguzungu, kula, shibe, kunywa maji ya kutosha, kunywa chai. Basi kizunguzungu kinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Eti upungufu wa damu, nina sikoseli, hakuna cha sikoseli, njaa. Wewe weka chakula kiwe cha kutosha humo tumboni uone. Afya yako inarejea. Haleluya. Ndio maana Mungu ameumba chakula tule. Naambia wachungaji kila siku, utafungisha watu watakufa. Msikubali kufungishwa. Na mimi kila siku nawaambia msikubali kufunga. Funga mawazo mabaya, funga akili zao hizo za ovyo, funga hayo mapepo yasikusogelee. Unakaa unajinyima chakula alafu kesho unaugua unakufa. Wasema ni mapenzi ya Bwana. Bwana alitoa, Bwana alitoa, Bwana ametoa, ametoa mavi, ametoa maiti. Mungu anatoa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Wasikudanganye Bwana. Na mimi mle redioni nimewaambia mambo ya kuja kuhubiri habari za kufunga funga na dhambi. Hubiri mambo mazuri, watu wajue kazi. Wajue kazi, wale washibe, wawe na pesa za kutosha. Unafikiri Mungu, juzi niliwaambia Bwana Mungu afanye agano na mtu maskini. Wewe umekuja hapa hata senti tano una sadaka imekushinda kutoa, hapo unaomba nini? Yaani ukiwa vizuri kwenye pocket yako, uko vizuri huku ndani, unamwamini Yesu, neno limejaa, utalala njaa wewe. Na wapenda wale wanipendao katika kuwapatia mema. Kadiri unavyompenda Bwana ndivyo anavyokupa mema. Unampenda katika hali zote, hali zote. Tuombe tu kwa ufupi tu. Bwana Yesu, ulikuja ili tuwe na uzima. Adui mara zote anapenda kuwaibia watu wako ufahamu, tena anapofusha akili zao, mawazo yao na mioyo yao, ili wasikuamini. Leo lazima kieleweke, wakuamini, iwe na isiwe. Hata kama mtu ana kansa, hata kama mtu ana uvimbe wa namna yoyote hapa, hata kama miguu inauma, jioni ya leo ambayo imeifanya kwa utukufu wa jina lako, uwaponye ili waje wakushuhudie na wakushukuru, waseme Bwana amenitendea. Na uwashangaze waliokuwa wanashangaa shangaa, baada ya kushangaa shangaa washangaze kwa miujiza, maana miujiza ni zaidi ya uponyaji. Watendee muujiza, na roho zilizokuwa zinawaambata zinawanyemelea na kuwasumbua ili waendelee kuwa na mashaka, zikimbie kwa jina la Yesu.